Hawana
Hawana.
Kwa nini?
huo mpango wa kupata fullback mwingine zaidi ya Zimbwe.
Wamesema hapa wanao.
Hawana bana, wamechelewa tu kufanya usajili, hawajasajili mtu wowote mpaka sasa hivi.
Wanatafuta, mwalimu amemwambia watafute.
Unatafuta leo watu wanamaliza.
Dirisha liko wazi lakini.
Ha, ndo nini? Unasajili kwa dirisha kwani? Dirisha tu peke yake. Watu wanaweza kusajili kufanya, unafanya usajili tangu ligi na inaendelea na karibia mwisho brother. Huko kwenye dirisha ni
Lakini evaluation pia inafanyika wakati ligi inaendelea.
evaluation ifanyike ligi kisha as we go to the end tunakuwa tumesha evaluate vitu vyetu, tushajua watu wetu mpaka tunapofikia hapa.
Ndo mimi ninachosema kwamba
Maana yake sasa hapa ni sehemu za kuhitimisha tu. Ukiwa siku zote ukitaka kufanya kama hivi utafeli tu.
sawa.
Sajili tufanye namna hiyo. Sajili tufanye
Lakini kama mpaka sasa hivi mchezaji na Simba hawajafikia makubaliano mimi,
sina neno la kuongeza zaidi ya uzembe aliosema Jeff. Ni uzembe tu.
na kama wakifanikiwa kupata fullback mwingine mwenye viwango kwenye ligi yetu, labda hawametokea nje.
Anampataje saa hizi? Anatoka wapi?
Kwa nini unasema wanapataje wakati bado dirisha halijafungwa?
Ndo anaanza usajili. Mimi sina kwambia na uhakika ninachokuambia.
Kwani kwanza usajili ni kwamba huwezi kupata mchezaji?
Huyo ambaye anamzidi Shabalala anatokea wapi?
Sio lazima mzidi.
Au analingana naye ni nani? Si ligi tumeona wote. Wewe niambie, wewe toa tu mfano anampata fulani.
Si anakuja hata JKT pale wanamchukua yule kijana yule.
Yo kashaongeza mkataba miaka miwili. Unaona sasa hivi inavyokuwa. Unaona hiyo kazi ilivyo.
Lakini bado hata akichukuliwa huyo bado hajafika kwenye ile level ya Shabalala.
Au tuseme
No, si Karimu. You're talking about Karimu. Ameongeza mkataba.
Karimu.
Ana mwaka mmoja na ameongeza miaka Ana miaka mingapi?
Miwili.
That's how we do.
mkataba uvunjwe. Mkataba uvunjwe.
Mimi nakuonyesha how difficult it is. Sawa? Na wewe una mchezaji wako ambaye is better than hao watu wengine, anafika mpaka kuwa free agent.
Labda kwa wanaona sio mchezaji ambaye wanaweza wakamuongezea mkataba kwa sasa hivi, ndio maana nikasema usikute sokoni tayari wameshaona options,
Si ndio huku sokoni tunakuzungumzia sasa, mchezaji ana miaka mitatu. How much do you pay for him?
Ni hela nyingi.
Sasa.
Lakini kwa hiyo kucheza muda mrefu kwa mchezaji mwandamizi kama yule, na sio yeye tu, ukifuatilia kwenye mpira wetu wachezaji ambao wamekaa muda mrefu kwenye timu hawajawahi kupewa kipaumbele hasa inapokuja kwenye madirisha ya usajili.
No, zungumzia kama huyo mchezaji ni mzawa pia. Walicheza muda mrefu hapa kina ngoja basi, ngoja.
Si waandamizi wanakuwaga wazawa.
No, mwandamizi sio lazima awe mzawa bana.
Wengi wanakuwa hivyo. Wachache au wanje wanacheza mwaka mmoja wanaondoka.
Ondoa neno mzawa. Alikuwepo hapa Haruna Niyonzima. Alipokuwa anacheza Yanga hakuwa mwandamizi.
Kwa mwandamizi.
Sawa? Na wakati anahitajika kwenda Simba, you know what happened? Alikaa pale kwa kina Sefu nani? Sefu anaitwa Sefu Magari. Kaika watu pale tangu mchana mpaka wanafuturu. Ilikuwa wakati wa Ramadhani. Na kumbe hataki kusajili, atakwenda Simba. Na sababu muda umefanyaje? Wamekaa naye mpaka muda umeisha. Sawa? Kwa haya ni makosa kukaa na mchezaji wako unayemtaka mpaka muda wake ukafanyaje? Ukaisha, unless watu waambie. Walizungumza naye wakasema bwana basi, na Shaba badala ya kufuta saizi angetuwekea thank you kama alikuwa na mpango wa kuondoka. Kwa sababu sasa hivi as we speak ni free agent player. Unapata point. Lakini mimi na experience pia kufanya kazi na watu. Na nilishawahi kuwaonya huko nyuma, sajilini wachezaji wenu. Lakini mpaka wachezaji wanamaliza ligi ndio wanaanza kuzungumza nao. That's a big mistake.
Kuna
Kwanza sasa hivi Shaba atakuwa na bargaining power kubwa kwa sababu uhitaji wako wewe ni mkubwa pia.
Inabidi mpasuke.
So
Sasa hivi negotiation sio rahisi.
right, unaweza usasema wewe Shabalala unajua umekaa muda mrefu hapa, wewe kapteni, wewe si nini nini nini, lakini atakacho demand ndio utakacho mpa. Ingekuwa rahisi mwaka miezi 6 huko nyuma. Sawa, hata wewe ukiona huyu ana haja ya kuondoka, unaendelea kunegotiate na mtu mwingine atakayekuwa replacement.
ambapo pengine ndio hicho Simba wanakifanya.
Kaka, mimi nakwambia nina uhakika hicho kitu unachokisema wewe cha pengine hakipo. Achana na Ahmed huyo.
Sasa mfano kama walio
Ahmed sikasema hapa watu wote Simba. Sisi Simba hapa.
Hajasema wote, kuna majina machache ameyataja.
Si ndio tutaja hao na akasema anampa. Sasa kwani sisi ni Simba? Yes, anasema tu.
na kama watu
Anajifurahisha.
Kwa alichozungumza Ahmed inawezekana kwa asilimia kubwa sio cha kweli.
Jimmy, kama huko nyuma Simba walizungumza na mchezaji wakashindwana. Unanielewa? Yaani walikuwa wanahitaji mchezaji alikuwa anahitaji nini sasa?
Shaba. Ngoja subiri. Subiri kwanza. Shaba alikuwa hapa marehemu Hanspo. Shaba shai kwenda kwa Hanspo, wakazungumza na wakashindwana. Akaondoka.
Wakaenda kuzungumza na Young Africa. Kuna wakati fulani kuna story ya Shaba si Yanga na nini.
Ndio.
Sawa. Wakakubaliana na Young Africa. Lakini Simba waka rescue ile situation. Sawa. Ukaja mkataba ule ulipoisha ukaongezwa hapo kati. Hau tena unafikia huu hivyo hivyo. Sio kama unaelewa sijui. Na ni kwa sababu Simba bado wanabishana. Ndio ambacho wenyewe hamjakijua. Mwekezaji anazungumzia huko hela yake, si umefanyaje? Kuna watu wanatoka nje wanasema si Mangungu wanafanya nini? Kuna watu wengine watengenezwa wanakwenda kumtetea Mangungu au bado hawako stable. Na jana Jeff alizungumza kitu kimoja hapa kikubwa tu, DC unit. Hiyo DC unit haiwezi kuwaweka nyinyi pamoja mkazungumzia usajili, mkataka kusajili watu wenu when you are not united. Sawa? Hivi ukisikia watu wengine wanakwenda sawa sawa, nimeona Samuel Zaka anazungumzia kwamba tumemaliza watu wa ndani, sasa tunashughulikia watu wa nje kwa sababu ni united. Sawa? Na ndio maana hata hizi kamati, tumesikia juzi tu hapa habari ya kamati. Ligi ishaisha pia.
Yeah.
Tumeambiwa habari ya kamati. Kamati inaondoka wakati ligi imeisha.
Kuongeza nguvu ili watu wache.
Yeye anaondoka
Inaundwa, inaongeza nguvu kwenye nini wakati inaundwa?
Yani kwenye hichi anachokisema Jemedari Juma,
kamati ya usajili.
Inaongeza nguvu wapi? Hii ndio imeundwa. Inaongeza nguvu kwenye nini?
jitolee mfano, nikutolee mfano mmoja utakaouelewa, sawa?
Lakini hiyo
Chukulia mfano kwenye shule ya Sabato pale mnaimba, au sio? Si mmeshika vitabu vya nyimbo vile? Wimbo ambao wewe unaimba ubeti wa kwanza, kuna mwanakwaya mwenzio Richikiza yeye kwa nyuma anaimba ubeti wa pili. Huo wimbo utakuwaje?
ni makelele.
Umeelewa?
Sasa hapa hao jamaa kwanza walipaswa kwa vyovyote vile, mimi naamini Shaba ni mtu ambaye he's willing to stay rather than to go.
Ndio disunity.
Ndio. Sawa. Amekuwepo hapo, ameshinda karibia kila kitu chake alichoshinda kwenye mpira akiwa hapo. Ameonyesha uvumilivu mkubwa. Na ni mchezaji ambaye ana thamani kubwa. Shaba na Kapombe ndio wamebaki for the last maybe 8 seasons. Sawa. Kwa uchache. Ndio wamekuwa vipimo vya mafurubeki wanaokuja kutoka nje kwenye nchi hii. Yuko kama Shabalala, anamfikia Kapombe. Shaba. Sasa yes, anaweza kuwa anaonekana sasa is getting old. Lakini Shaba hawezi kukupa miaka miwili.
Anakupa.
Sawa.
Sasa kama klabu ilimfuata kuzungumza naye na pengine akatia ugumu, pengine na yeye kuna sehemu alikuwa anajiweka ambayo klabu ikimthaminisha naona kwa hapa.
Haijawahi kuwa rahisi kuzungumza na mchezaji ambaye ana kaliba ya Shaba au Kapombe. Haiwezi kuwa rahisi. Lazima naye atajivalue. Sawa. Sasa sawa. Unajua pia wachezaji kuna vitu vya siri ambavyo vinafanyika baadaye kwao vinafika. Si anajipima yeye na kina Valentine Nouma ambao wanakuja wanalipo dola na mlipo dola fulani, sisi zinazungumzwa tu. Sasa ukija wewe kwa sababu yeye anatoka Magomeni, si lazima akupe thamani yake. Kama wewe unaenda kuchukua mchezaji anakuja anakaa nje, yeye yuko anacheza muda wote, anatoa hili, alafu yule ulimlipa nyingi kuliko mimi. Itakuja mezani tatakiwa nikwambie tu kwamba bana nataka hiki.
Sasa wakati akiwa kwenye prime labda tulikupa dola 200,000 au dola 100,000. Leo mchezaji labda anataka zaidi ya kile ambacho mlikirenew kwa miaka miwili nyuma. Hata ukiwa kiongozi wa club lazima usite kwanza.
Tutafika mwisho lakini.
Mtafika mwisho.
Yes, tungefika mwisho kabla ligi haijaisha. Na klabu, yes, na klabu ingekuwa in a good position sasa hivi kuzungumza kwa wanachama wake.
Na kama mazungumzo yalianza mapema.
Jamani, tulizungumza na captain, tukafika hatua tukashindwana. Sio kama hatukufanya. That can say it leo.
Ndio.
Sawa? Maelezo vizuri. Kama anayemsimamia amekwambia hakuna ofa, wewe unasema nini? Mlizungumzaje sasa wakati ofa hakuna? Ofa ndio inaanzisha mazungumzo. Carlos amesema hakuna.
Hakuna ofa.
Bado hakuna ofa.
Lakini mchezaji kipaumbele chake ni kubaki Simba.
You see that? You see that? Sasa mnajua tunataka mmemzungumza mpaka na anayemsimamia anasema ofa hakuna na kipaumbele cha mchezaji wangu ni kubaki Simba Sports na ofa hamna. Hao walikuwa wanazungumza wapi sasa? Wakati kumbe majibu hapa tunayo. Sio labda walizungumza, labda walizungumza. Anayesimamia, anayepaswa kujua mazungumzo yapo, yanafanyika, anasema hakuna ofa. Tunazungumzia nini? Ndio nakwambia watu ni wazembe. Kwa sababu pamoja na hiyo disunit, lakini hizi kazi zinafanywa na nani? Zinafanywa na watendaji. You have CEO, msaidizi wake, and the else wako chini. How far hao wamefikia kuzungumza na Shaba? How far? Walau wakapeleka huko kwenye kamati, jamani, unajua pamoja na mambo yote lakini Ujue huyu mchezaji wetu mwandamizi, sisi tumezungumza naye, tumefika hapa, wakajaribu kumtongoza tongoza na nini, lakini tayari wameonyesha kwamba wanakuhitaji. Sasa kama hakuna ofa kabisa, tafsiri yake nini?
Wake uhitajiki.
Tafsiri yake nini? Ni dharau. Sawa? Tafsiri wanakudharau wewe, wanakuona mtu wa kawaida. Ndio maana utakapoanza kufungua mazungumzo, nitakuonyesha kama mimi ni mtu mwenye thamani, na kuonyesha unawathamini hawa watu, ulipaswa usifike nao mwisho bila kuzungumza.
Muhimu.
Sisi tumeiga hivi vitu. Zamani si ilikuwa ukicheza mpira na sajili tena, mnasajili fomu. Zile fomu za tofauti mnasajili zile zile. Mle mle unakuwa mwanachama. Yaani ile fomu inakueleza wewe ni mwanachama wa klabu unaosajili na nini, na ligi mwezi wa kwanza mpaka wa 12. Ukisajili unasajili mwaka huu. Yaani msimu ule ule tu.
Mmoja.
Ile fomu ilikuwa ikupeleki mpaka msimu unaofuata.
Mwingine.
Kila msimu unasaini fomu mpya.
Moja.
Inakuwa fomu yako, inakuwa na fomu mama. Na muhimu ni ile fomu mama. Huko unaweza kusaini sehemu yako, fomu yako ile, watu wakawa na mchezaji mwingine tu Juma hayo, wanaye pia umemsajili, alafu wewe kwenye fomu mama haupo. Subiri siku saa 6 watakapofunga usajili, kesho kwenye magazeti ndio unajua wewe mchezaji wao au sio mchezaji wao.
Sio kwa.
Sawa, lakini siku hizi hivyo vitu havipo. Una muda mrefu wa kunegotiate. Kwa hapa bwana, hawa mabwana wamekosea.
Na kwenye pumzi hiyo hiyo kwamba kama ingekuwa maisha ya zamani, unajua zamani hizi timu zilikuwa na viongozi wachache. Unakuta kwa mfano kama Simba pale unamkuta mtu mmoja aitwa Abdalla Bamchawi, yeye ndo kila kitu. Yaani unakuta labda kuna mtu mwingine ambaye ni msaidizi wake tu. Wao wao. Sawa.
Umemtaja Bamchawi, Abili Ali Bamchawi.
Lakini hiyo kazi sasa ndio hiyo ilikuwa inafanyika vizuri sasa wakiwa wachache.
Mzee wa hata wewe. Sasa hivi uongozi ule ni safu kubwa. Sawa. Kuna CEO pale ambaye yeye hahusiki moja kwa moja na issue za kwa mfano eti timu imesafiri kwenda wapi na yeye yupo, au timu imesafiri labda kwenda Uturuki na yeye yupo, yeye anabaki kwa sababu ofisi iko active, na yule CEO naye chini yake nako kuna watu vile vile. Sawa. Juu kule watu wanaompa CEO recommendations ya nini anachotakiwa kufanya. Kuna a whole committee ya watu karibu 10, 12.
Ndio.
Sawa, ambao wanaunda kamati ya ufundi umo umo ndani yake inafanya kazi za usajili ikiwemo kupendekeza watu wanaoachwa na watu wanaosajiliwa. Kwa hiyo katika hali ya kawaida hakuna scenario yoyote ambayo unaweza ukaitengeneza ya kuwaondoa Simba kwenye lawama kwamba hili jambo hawajalihando kwa kuchukulia chukulia poa. Yaani labda tukisema neno kuchukulia chukulia poa kwamba huyu wa kwetu huyu.
Na mimi Jeff nazungumza hivi kwa sababu mimi nimefanya kazi na Simba kwa wachezaji, nimeshawahi kuwaonya juu ya hili.
Yaani kwa kifupi hili ni sio jambo la leo.
Sio jambo geni kwa Simba hili, sio jambo geni kwa wachezaji hawa wa ndani.
Na wakati unafanya nao kazi shida ilikuwa ni nini? Shida ilikuwa ni nini?
Hivyo tu wanakaa na wachezaji tu unaostua, jamani, wachezaji wanaenda mwisho wa mkataba. Talk to them mpaka wanafika mwisho.
Hamna mtu pale ambaye anaweza kuwa anaona.
Achana na watu bana, wanafanya hivi vitu vya ovyo kila siku.
Ndio nakuuliza, hamna mtu ambaye Simba wana viongozi waandamizi.
Si wanasikia viongozi waandamizi au si ndio tunazungumza hapo, wasikie mtu mmoja, si apige na simu abishe. Apige mtu simu aseme bwana sio kweli. Sasa mimi ningependa
Kama unakumbuka kuna siku hapa tulikuwa tunazungumza issue fulani, akapiga mzee wetu Crescentius Magori akatoa hisia zake.
tena umenikumbusha Magoli, mimi nishai kuzungumza naye akiwa CEO kuhusu kusajili wachezaji, tukashindwana, wakaenda na wachezaji kaenda mpaka tukafika mbele huko.
Unakumbuka?
Wamecheza mechi Simba na